Tunaenda kwenye uchaguzi wa 2025. Uchaguzi wa serikali za mitaa tumeshinda kwa asilimia 99. Kama kuna kitu ambacho hapa nimekisikia au mmenielezea, tumepigwa kama sehemu mbili hivi. Katika 87 tumepata 85. Kwa asilimia tutasema 99. Tumeshinda asilimia 99. Lakini nitasikia raha kama nilivyoahidiwa mwanzo. Kabla ya kuja hapa nilikutana na kamati ya siasa ya wilaya hii ya Mbogwe, wakaniahidi kwa upande wa kura za rais, yani kwa mama, watahakikisha wanafika asilimia 100. Nimekutana na kamati ya siasa, lakini nyinyi ndio ambao mnakaowezesha asilimia 100. Nataka mnihakikishie kweli tutafika asilimia 100 katika uchaguzi mkuu, kwa watu wote kuinua mikono kama hivi. Kiukweli simuoni ambaye hajainua, maana yake hili litatekelezeka. Na uzuri wa huu mkutano uko live. Kama uko live, maana yake wako watu wanaangalia, lakini na mwenyewe hata asipoangalia, lakini lazima atataka kujua Mbogwe kuna nini. Akitaka kujua haya ambayo anayasema atasikia, na nyinyi ambao mmeonesha mkono kuonesha dhamira yenu, basi atawaona. Na nataka niwaambie salamu hizi kwa mama. Nataka niwaambie salamu hizi kwa mama. Leo juma ngapi? Basi haifiki Jumatano ijayo nitakuwa nimezifikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio mnaangalia bunge, mkiambiwa labda spika anasema anayefuata Mheshimiwa Pondeza, atakayefuatia Mheshimiwa Kalemani, na kwa kumalizia atamalizia Maganga. Sasa tazama akiinuka Maganga, ukumbi unavyokuwa unatulia mle ndani. Kimya, watu wanasema sasa leo kuna nini? CCM oye! Ndio maana nikasema kuna jambo moja nilisema hapa, ule msemo kama mtakumbuka, niliosema hakuna Mbogwe shupavu. Unaweza ukamwona Maganga ana uwezo kiasi gani, ukawa unamfikiria wewe, lakini sisi kwenye vichwa 400 vya Bunge la Jamhuri ya Muungano, Maganga tunamheshimu na tunamfahamu nani. Na ndio maana kama utapeleleza mara nyingi Maganga haipiti siku mbili, lazima atainuka. Haipiti siku mbili. Nataka nikwambieni, kuna wabunge sisi tushakaa nao miaka 5 hajawahi kuuliza hata swali la nyongeza kabisa. Yaani sio utani, sawa kabisa, hata swali la nyongeza miaka hii 5, na anaenda tena anachaguliwa, anarudi hivyo hivyo. Sikwambii kuchangia, maana sisi mle ndani kuna swali la msingi, kuna swali la nyongeza, kuna kuchangia hoja, kuna mchango wa kamati, lakini watu hawafanyi yote hayo miaka 5. Maganga ndani ya miaka hii 4. Uzuri wake kuna hivi vitu naweza nikazungumza, unaweza ukaona labda kama hii siasa. Siku hizi Mwenyezi Mungu ameleta kheri yake. Google, mwenye simu yake kubwa ambayo ina internet, Google, ingia katika bunge.w.com. Ukiingia bunge afu muandike Nicodemus Maganga, alafu andika nataka kujua ameuliza maswali mangapi, amechangia maswali mangapi, maswali ya msingi mangapi, maswali ya nyongeza mangapi. Halafu Google tena andika Bunge la Jamhuri ya Muungano, andika mbunge ambaye hajachangia hata swali moja, watakuja pale. Maganga hayupo. CCM oye! Na hili ninalolisema sio nasema labda kwa sababu Maganga yupo. Yoyote mwenye simu yake hapo afanye, kabla mimi sijafika mlangoni atasema.
Kweli sio kweli? Maana hivi vitu siku hizi unajua utandawazi sio mambo yale ya zamani, unakuja unatoa story ilienda ikarudi. Hapana. Sasa hivi kama una Google, utaona Maganga ameongeza mangapi, amechangia mangapi ndani ya kipindi cha hii miaka 4. Lakini wako ambao miaka hii 4 hajawahi.